Haya, tuendelee. Katika sheria iliyopita pia, katika maneno haya yanaonyesha katika sheria zilizopita kuna jawazu tabanni, kujuzu kuadopt watoto. Mtoto ambaye si wako ukamfanya wako, ukamchukua yule mtoto, sawa, ukajibandika utoto wake kwamba huyu ni mwanangu. Jambo hili lilikuwepo huko katika sheria zilizopita, walikuwa wakifanya mpaka katika jahilia, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akaja kubatilisha hilo kwenye kadhia ya Zaid bin Haritha. Watu walikuwa wanamuita Zaid bin Muhammad. Ilipokuja kadhia kwamba sasa Zaid amwache Zainab, huyo Zaid wanamuita Zaid bin Muhammad, alafu amwache Zainab bintu Jahsh, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe. Palikuwa na taabu sana. Huyu si mwanao huyu, huyu Zaidi si mwanao, utamuoa vipi mkewe? Amuache. Ikaja makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad sio baba yoyote katika wanaume wenu, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Huyu si mtoto wake. Ikaja sheria ya ibtalu tabanni, kwa haifai wewe kujiita nasabu ya baba yako mdogo, mimi ni fulani bin fulani, ukajitaja wewe kwa baba yako mdogo, baba yako mkubwa, ammi yako au mjomba au mwingine na mwingine. Ud'uuhum liabaihim, waiteni watu, wanasibisheni watu na baba zao. Kwa baba yako mzazi au babu aliyemzaa baba mzazi au babu yake baba au babu yake babu, hawaweza kujinasibu nao. Nenda hivyo hivyo mpaka juu, lakini si kwa mtu wa pembeni, haifai. Sheria yetu sisi, na watu wanafanya sana hiyo, wakijinasibu na watu sio wazazi wao. Haya, faida ngapi mshaandika? 68. Faida nyingine, man ghalaba Allah ghulib, yule anataka kushindana na Allah atashindwa, hutafaulu hata siku moja. Kama wewe unataka kushindana na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lake, utashindwa mapema kabisa. Wallahu ghalibun ala amrihi, wallahu ghalibun ala amrihi. Allah ni mshindi kwenye jambo lake, hashindwi, ni mshindi asiyeshindwa, hashindwi hata siku moja. Nenda haraka haraka. Hikma wakati mwingine ina maana ya utume, kama ilivyokuja katika aya walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, bali hukman kwa maana ya utume. Katika faida nyingine, mtu kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, hasa mji mkubwa zaidi, kuna mafunzo ndani yake na faida za kielimu. Yusuf amejifunza mambo mengi baada ya kutoka kwenye nchi yake kwenda Misri. Amejifunza mambo mengi na matukio mengi yalimfanya akomae kiakili. Sawa. Al-aslu fi al-a'rad as-satru wa 'adamu at-tasrih, aya 22. Asili katika heshima za watu ni kuzistiri na kutoziweka wazi. Abu Hayyan anaeleza, anasema walam yusarrah bismiha wala bimra'ati al-aziz satran 'ala al-haram. Hakusemwa wazi, alikutajwa jina lake yule mwanamke kwamba aitwa fulani, ilikuwa hivi na hivi na vile, kwa ajili ya kustiri, halikusemwa. Katika faida tunazozipata pia, faragha na asiyekuwa maharimu yako ni katika vishawishi vinavyopelekea katika haramu. Pale aliposema warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat alabwab, na akaifunga milango, kwa sababu ile faragha iliyokuwepo pale Ni katika vishawishi vya kuingia katika jambo la haramu, faragha. Lakini pia wataalamu kwa mujibu wa aya hizi wanasema mara nyingi almar'atu hiya allati tabda'u bitahrish, wanawake mara nyingi ndio wanaoanza kushawishi na kuchochea. Ushawishi unaanza kutokea kwao, kama si kwa maneno basi kwa vitendo, kama sio kwa maneno basi ni kwa vitendo. Almar'a hiya allati tabda'u bitahrish birrajul, ndio maana ikaja warawadatuhu, mwanamke wewe. Pia tumeeleza katika darasa zilizopita kuhusu masala ya hamu kwamba hamu hamman haina haja kurejea. Aya pia katika aya 24 kuna ushahidi juu ya kuwa mitume wamekingwa na makosa. Dalilun ala al-ismati lil-anbiya wa bara'ati Yusufa, kuna ushahidi juu ya kukingwa mitume na madhambi na kutakaswa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Wamekingwa na kabairu dhunub kabla na baada. Katika aya hizi pia kuna faida, mfano aya 25, yambaghi lijtihadu walhurub min alfitan akhdhan bil asbab wa itharan linnajat. Unatakikana mtu kujitahidi na kukimbia kuziepuka fitna kwa ajili ya kukamatana na sababu ili upate kuokoka. Ndio maana Yusuf alayhi salatu wassalam baada ya kuona hali hiyo, wastabaqa albaba, Yusuf alikimbia, wakawa wanafukuzana, wanaelekea kwenye mlango, wanashindana kuelekea kwenye mlango. Yusuf yuko mbele, mwanamke yuko nyuma, anaikimbia fitna, anaikimbia fitna. Hapa pana ule msemo unaowafaa sana wanaokaa kwenye majalisi na vikao vya kuhukumu baina ya watu. Wenyewe wanasema dharaba wa baka wasabaka washtaka. Dharaba wa baka wasabaka washtaka, amepiga alafu akalia yeye, akatangulia akaenda kalalamika. Kwa hiyo yule anakuja kulalamika siku zote anaonekana ndio mwenye haki, ndio mdai, lakini yeye ndo kapiga. Sasa hilo jambo utakiwa wewe unaeletewa mashtaka hayo utakiwa ulichambue vizuri sana. Amekuja kweli ameshtakia, lakini huenda huyo mlalamikaji ndio mtuhumiwa, katumia ujanja tu kuja haraka haraka. Hilo jambo ulijue. Kwa lipi? Kwa sababu ya kisa cha huyu mwanamke. Wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha lada albab. Alafu ikawaje? Mwanamke akaanza haraka haraka kusema qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Hizi hatushazisoma, tutakumbusha tu. Yeye ndo kamtaka kijana wa watu, kijana akimbia, amfukuza, akamchania kanzu yake nyuma ya mgongo huku kairarua kweli kweli. Mara wafika mlangoni, mumewe huyu hapa, aanza kusema yeye haraka haraka, atoa hukumu, aima afungwe au adhabu kali. Sasa siku zote sio kila anayelalamika ndio mwenye haki. Kwa hiyo wewe baba, wewe mlezi, wewe mwalimu, wewe shekhe, wewe kadhi, mzee kwenye mtaa, unapoletewa kesi basi jua pia kuna ihtimali ya upande wa pili kuwa umedhulumiwa mpaka itakapothibiti kwa hoja na dalili. Hilo jambo liangalie, si kila aliyetangulia, pengine ana mbio nyingi ndio maana akaja kwako kwanza. Sio kila aliyetangulia akawa analia kwako akaja kushtakia ndiye mwenye haki. Umeelewa? Haya. Faida ziko nyingi sana, lakini Ya kusema kwamba lisemwalo lipo bwana, haiko katika nini yake. Ni maneno haya ni ya Kiswahili zaidi, yani hayako katika uhakika wake, kwa sababu kama tuhuma kama hii kwa Yusuf alafu wasema lisemwalo lipo bwana, kwa maana Yusuf naye pia sio sawa. Ama ni Kiswahili tu. Naam, bila shaka. Bila shaka misemo mingine ya kienyeji au ya Kiswahili haiendani na uhalisia wa kisheria. Sawa. Lakini pia katika hili tunapata faida ya kwamba yafaa mtu kujitetea yeye mwenyewe binafsi yake, walau bima yusiu ila al-khasm, mashru'iyatu ad-difa'i 'an an-nafs, kujitetea nafsi yake. Kujitetea nafsi yake wapi? Yusuf amejitetea pale, hata kama jambo lile lilikuwa lavunja heshima kwa yule mwanamke na yule mumewe, kwa sababu alibidi Yusuf aseme wazi, qala hiya rawadatni, yeye ndiye aliyenitaka an nafsi, yeye sio mimi. Ilibidi aseme, wewe utamkosea adabu mwanamke mtu mzima. Lakini yeye asema, ameshatangulia, mimi najitetea tu. Qala hiya rawadatni an nafsi, yeye akasema Yusuf, yeye ndiye alinitaka mimi, si mimi niliyemtaka yeye. Kwa sababu laysa lilfasiqi hurma, fasiqi hana heshima, kwa sababu heshima yake shaivunja mwenyewe, ameivunja heshima yake. Sawa. Katika milango ya kisheria yuhtaju bil amarat wal alamat fima la tahdhuruhu al bayinat. Katika sheria ya Kiislamu ishara na alama zinaweza kufanywa kuwa ni ushahidi ikiwa ushahidi wenyewe haupo. Kwa maana kwamba wakati mwingine unaweza kutumika ushahidi wa kimazingira, second evidence. Ushahidi wa kimazingira sasa unaweza kutumika kama ushahidi wenyewe kabisa wa kisheria haupo. Ushahidi wa kimazingira ni upi? Tuangalie nani alikuwa akimtaka mwenzie. In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat, ikiwa kanzu imepasuliwa mbele basi mwanamke akasema kweli. Basi ushahidi wa kimazingira pale. Ina maana kwa Yusuf amemwelekea, anapambana naye, anamshambulia yule mwanamke mpaka kanzu yake imechanwa mbele, kama ni vifungo vimekatwa. Lakini kama ikiwa kanzu yake imepasuliwa nyuma, basi mwanamke huyu ni muongo na Yusuf ndiye mkweli. Tumetazama ushahidi wa mazingira. Kwa hiyo yuhtaju bil alamat wal amarat, hutolewa hoja na ushahidi wa mazingira, alama zile, fima la tahdhuruhu albayinat. Je, ni kweli vitimbi vya wanawake ni vikubwa kuliko vitimbi vya sheitani? Maelezo yake yakoje hapo? Tulitoa maelezo, yameeleweka maelezo. Lakini katika faida, alkaidu wal makru min sifati dhu'afa, vitimbi na hila ni katika sifa za watu wanyonge. Siku zote mtu duni na mtu mnyonge hutumia vitimbi katika kupambana na mambo. Ana mambo ya kichini chini, hawezi kukuelekea kufanya muwajaha, kupambana kwa haki, akaweka mambo mezani, akapambana kwa hoja, anakwenda kichini chini, tia fitna huku, tia maneno huku, hivi ndio sifa za watu wanyonge hivyo. Na siku zote vitimbi inakuwa havizalikani kutokana na akili na hikma, havitokani na hikma. Sawa? Tumepata wapi? Ni hivi vitimbi alivyofanya huyu mwanamke. Sawa. Kwa aya 28, na yule mwanamume pale alisema wazi, akamwambia mkewe, qala innahu min kaidikun inna kaidakunna adhim. Lakini pia katika aya hizi, katika aya 29 inaonyesha Bayanu dha'fi al-ghira fi ashab al-qusur, kunaonyesha udhaifu wa wivu, wivu ulio dhaifu, ulio mnyonge kabisa, hasa kwa watu wenye uwezo wanaoishi kwenye makasiri huko, wanakuwa hawana ghera wengi wao, wakawaingiza magadena sunani, waingie kwenye majumba yao watu si maharimu yao, wakatangamana na wake zao, wako hivyo. Mwambie mamako si hivi hivi, mama watchman ambiwa, akamwambia mwambie mamako hapo hivi, wewe mwambie mama akupe funguo, si basi wanatangamana, wewe fulani njoo, aingia atoka, hawana ghira. Bayanu dha'fi alghira fi ashab alqusuri wa watu wa namna hiyo mara nyingi hawana ghira, hawana wivu na ahli zao, si ndio hivyo inavyokuwa? Hana neno. Kuna mlinzi pale, nimemwacha nyumbani, yupo pale, yuko atamlinda mama pale. Huwa wanaishi namna hiyo. Sasa jambo kama hili kubwa kabisa limetokea na ushahidi ushamthibitikia huyu mzee, yeye alisema maneno machache tu, Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbik innaki kunti min al-khati'in. Yusuf, lipuze, achana na jambo hili. Leo mwanamke, omba msamaha kwa makosa yako. Ndio kadhia maisha, mambo yamekwisha, tunaendelea na maisha. Lam yakun ghayuran falidhalika kana sakinan, hakuwa ni mwenye wivu na ndio maana akawa ametulizana tu. Lakini pia kwenye aya hiyo hiyo 29 tumepata faida juu ya uwajibu wa watu kuomba msamaha kutokana na madhambi, na kwamba dhambi kubwa haimtoi Muislamu kwenye imani, khilafan lilmu'tazila wal khawarij. Wujubu al-istighfar min adh-dhanb wa anna al-kabira la tukhriju al-mu'mina min anil iman. Lakini pia katika aya hii kuna faida istihbabu satri ala al-musii, kuna pendeza na kuna suniwa kumsitiri mwenye kufanya makosa, wa karahiyat ishaati dhunubi baina an-nas, na kuchukiwa kueneza madhambi kati ya watu. As-Sa'di anasema maneno haya kwa maana pale aliposema Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbik, a'rid an hadha ay utruki al-kalama fihi watanasih wala tadhkuruhu li ahadin talaba lis-satri ala ahli, puza, usizungumze maneno haya na usimtajie, wala tadhkuruhu li ahadin, usimtajie, usimweleze mtu yoyote kwa ajili ya kutaka kumsitiri ahli yake. Kwa hiyo hilo linapatikana katika aya hiyo 29. Sawa. Pia kuna faida nyingine kuhusiana na masala ya satri na istighfar. Allahu akbar. Kisa hiki pia kinatuonyesha katika aya 30 dhaifu nisai amama ar-rijali, udhaifu wa wanawake mbele ya wanaume. Yani wanawake mbele za wanaume wanakuwa ni madhaifu. Ukimwona kajipamba, basi anataka wanaume wamsifie. Akijitia manukato, hayo ni kwa ajili ya wanaume. Kama sio mume, basi mwanamume mwingine. Akijipamba kama sio kwa ajili ya mume, basi mwanamume mwingine. Sawa. Akipendeza, ataka mwanamume msifie. Hata kasifiwa na wanawake 1000, lakini lazima patike mwanamume msifie, au umependeza basi, hata kama ni mtoto mdogo. Dhaifu na wao kutokuweza kuwahimili wanaume. Unatoa wapi jambo hili? Kwenye aya 30, kullu sirrin jawaza lithnain sha'a, siri yoyote iliyopetuka watu wawili itaenea tu. Kuna mambo mengi ya kueleza, eh? Pia katika mambo tunayojifunza, anna almar'a qad la tastahi amama an-nisa'i min banati jinsiha, mara nyingi wanawake hawaoni haya mbele za wanawake wenzao, hasa wanapokuwa katika kiwango kimoja, wanaolingana umri au kazi au vitu kama hivyo, marafiki walio tu katika mustawa mmoja.
Huwa hawana haya, wanaweza kuzungumza jambo lolote. Wanawake huwa hawana haya mbele za wanawake wenzao, hata katika mambo ya aibu ambayo wanaume hawezi kuyazungumza. Kwa nini? Kwa sababu faida nyingine, anna kathiran minan nisa ma tanharifu fitratuhunna, wanawake wengi tabia zao na maumbile yao huwa yanabadilika fi rajul, kuhusu mwanamume, wanakuwa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Vile unavyomjua yeye anapokuwa na wenzake, anapokaa na wenzake sivyo alivyo. Huyu si mke wako, huyu si dada yako au binti yako, wewe wamjua hivi, lakini anapokaa na wenzake iko tofauti katika maneno, katika vitendo, hawaonani haya. Allah ndiye anayejua zaidi, sisi hatuwezi kujua, sio? Kwa sababu katika majlisi zao sisi hatupo, lakini aghlab inakuwa hivi. Tumeligundua wapi? Sisi tupata faida kutoka kwenye Qur'ani. Tuliposoma kwenye Qur'ani tunajua, kumbe hawa wako hivi. Wakoje? Nani anaweza kusema? Alipofanya vitimbi, alipoandaa ile karamu akawaalika wanawake wa mjini pale, alitengeneza mazingira kwanza. Wale wanawake wamekusanyika, wamekaa na shughuli zao, kila mmoja na kisu chake, kama ni kisu cha kukatia nyama au kukatia vitunguu au kitu gani. Alafu akatumia hila, akaweka mlango pale, ule mlango ule wanawake uko kule. Kwa hiyo Yusuf anatoka na akamwambia toka, ukhruj alaihim. Yusuf atoka, hajui ili wala lile. Wanawake wakamuona. Watu wote wameacha shughuli zao, wanaokata wajikata vidole vyao, mikono yao, hawajui kama wajikata, wamepigwa na butwaa na mshangao. Do, kumbe yuko hivi. Mpaka kuja kuhamaki, damu zatoka. Yusuf kashakwenda zake. Yule mwanamke anakuja kuwaambia wenzake, fadhalikunna alladhi lumtunnani fi, huyo ndiye ambaye nyinyi mlikuwa mkinilaumu mimi. Mjisemea semea tu maneno, mtu hata mumjui na nini. Sasa ndio huyo basi. La aibu zaidi alilolisema pale, akawaambia wala illam yaf'al ma amuruhu, msimamo wake, la yusjanan wala yakuna min as-saghirin. Wallahi huyu asipofanya ninachomwamrisha, huyu atafungwa tu. Manaweza kumwambia mumewe, manaweza kuyazungumza, lakini amekutana na wanawake wenzake, anawaambia maneno haya yasiyo na haya kabisa. Kwa hiyo wanazungumza mengi hao. Kama ingekuwa Qur'ani isingetuambia maneno hayo, ingekuwa tuyajui mengine sisi. Kumbe kuna mambo haya huko majumbani huko. Sasa kipatikana mmoja kichaa, basi oh, mambo yamesha. Na ndio inayopendeza mpaka uchakramu. Kipatikana mmoja chakramu hiyo basi, fulani lazima awepo. Kwa nini huyu fulani? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa sababu ndio atakayechangamsha hayo mazungumzo. Kwa sababu hana haya. Umeelewa? Faida ngapi mshaandika? 86. Tufikishe 100 sio kwa leo? Si muda bado upo. 86 tayari. Kwa hiyo kwa kusoma sura hii mpaka ya 30 mshawafahamu wanawake wakoje, sio? Unahitaji kuangaliwa sana, yani kwa maana kupewa maelezo na kukumbushwa mambo ambayo katika majali za wanaume waungwana. Mimi sizungumzii wahuni, sababu kuna tofauti baina ya watu wahuni, wavuta bangi, wanaweza kuzungumza lolote tu. Kipita mwanamke anaweza kupiga kashangilia pale, wahuni tu, sio? Mimi nazungumza wale watu wana heshima zao, waungwana, wamekutana, waweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini sigeuza kwa upande kwa kina mama. Hatuzungumzii wale watu wahuni sasa, wale wanawake katika ni wao tu wamekusanyika na jambo lao na nini.
Lakini kuna hali ambazo zinatakiwa apatikane mwenye akili katika wao wadhibiti za jamani, basi yatosha. Lakini kitu kingine pia katika mambo ambayo tunajifunza, jarat adatu ba'd al-ushaq an yabuha bisirri li ba'd khulasaihi. Ni kawaida kwa watu wenye mapenzi ya batil huwa kufichua zile siri zao kwa baadhi ya watu wake. Akayazungumza, bwana kuna hiki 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 hiki. Hawezi kuliweka kwa sababu la msakama lile jambo kwenye koo. Kila akikaa la mkereketa kama jikohozi la mkereketa hapa. Kwa lazima aliseme. Akilikohoa alitoe pale. Hii ndio kawaida ilivyo. Lakini pia kuna adamu sabri nisai ala hifdhi al-asrar. Sura inawafichua kweli kweli wanawake. Wanawake kutokuwa na subra na uvumilivu wa kuzihifadhi siri. Jambo lishaambiwa wewe Yusuf, mwanamume usiliseme kwa sababu si aibu nyumbani huku. Ha? Alifanya kitendo cha aibu ni nani? Ni huyu mwanamke. Wewe kijana Yusuf, a'rid anha. Huyu Yusuf hakulisema ile jambo kabisa. Watu wa mji walilijuaje? Kupitia huyu mwanamke ambaye ni aibu kwake. Sio mume alikuwa analitangaza wala sio Yusuf. Ni yeye alikuwa kulitoa lile jambo. Si aibu kwako? Lakini sasa mimi ilikuwa hivi hivi. Ajikashifu. Ndio mmoja akasema inma huwa i'tirafu al-fasiqa lilfawasiq la tatarattabu alayhi fa'idatun diniyya abada. Siku zote kukiri kwa mwanamke fasik kwa wafasiki wenzake hakuna faida yoyote ya kidini inayopatikana. Walaqad rawatuhu an nafsihi fasta'sam, huwa i'tirafu minha bil khati'a lakini laysa i'tirafan tawassula litauba. Haya ilikuwa huku sio kukiri kwamba atubu sasa. Unajua kuna hivi mambo mengine tuyaache, tutosheke tuna hili. Huwezi kueleza kila kitu, utakuwa sasa kama vile washambulia wasakama wanawake na nini, mama zetu sio na dada zetu. Lakini wewe chukua kitu kimoja katika faida, anna qalba aljahili min wara'i lisanihi fa in hamma bilkalami takallama lahu wa alayhi. Hapa pana maneno hili aliwahusu wanawake wala wanaume tu, ni kwa wote, wanaume na wanawake. Tupumzishe kidogo. Anna qalba aljahil min wara'i lisani, siku zote moyo wa mjinga uko nyuma ya ulimi wake. Ulimi uko mbele, moyo uko nyuma. Sawa? Au akili ya mjinga iko nyuma ya ulimi wake. Anasema alafu ndio atafikiria baadaye kwamba amesema neno lenye ukubwa wa kiasi gani, lenye ubaya wa kiasi, atafikiria baadaye. Lakini yeye idha hamma bilkalami takallama lahu wa alayhi, akikusudia kusema yeye asema tu, mimi bwana, mimi sijali bwana, mimi namwaga tu. Kwa hata angalii jambo hilo la mdhuru yeye au la mdhuru mwingine, yeye hajali, kwa sababu jahil ni mtu safihi. Hii ni faida ipo, si nyinyi mmeitoa wapi? Mmeitoa wapi? Ipo katika aya 32, walaqad rawatuhu an nafsihi fasta'sam, walaqad rawatuhu an nafsihi. Hajali yeye, akasema tu mwanamke, mimi ndiye nilimtaka, kwa sababu qalbu aljahil min wara'i lisanihi. Lakini angekaa angetafakari, nikisema maneno haya lakini najidhalilisha mimi, nikisema maneno haya namdhalilisha mume wangu na familia yetu. Angekaa akatafakari, asingesema maneno haya. Lakini kwanza yeye atafakari kwanza, yeye asema kwanza, alafu liwalo na liwe sawa. Pia itaingia hapa, lakini wala qad rawatuhu an nafsihi fasta'sam, tena asema wala illam yaf'al ma amuruhu. Unaona, Sababu akili yake imetanguliwa na ulimi, ulimi uko mbele, yeye asema tu, afikirii. Ndio madhara ya kutaamali na mtu mjinga. Mjinga ungampenda ukamfanya azizi, ni wa mkeka ubinda mara ukuacha wazi. Malizieni. Anasema mjinga ukimpenda ukamfanya mheshimiwa, ukamfanya kuwa ni azizi, mfano wake ni kama ubinda. Ubinda ni ule, ni kile mtu kama kikoi wakifunga kwenye kiuno. Sasa kikoi chako ulichokifunga wewe au kile kibinda ulichokifunga wewe ni cha mkeka. Ukiruka tu kimeporomoka huko. Ndio mtu mjinga alivyo. Mjinga ungampenda ukamfanya azizi, ni wa mkeka ubinda mara ukuacha wazi. Jambo bovu kutenda kwake yeye au ni ajizi. Anaweza kufanya jambo ovu kabisa pale kaona kwamba ni sawa tu, sababu ni rafiki yako. Akakwambia neno hilo ukasikia watu wote wakatahamaki, wakataharuki pale. Lakini sasa rafiki yako mwenyewe lakini mjinga. Sasa umetafuta rafiki wajinga mwenyewe, akakutenda jambo ovu pale. Ni mwana ushewe, hamna lolote huyu bwana. Watu bwana wewe hamna ni hivi, kwa sababu rafiki yako. Wewe anaweza kufanya jambo lolote kwa sababu qalbul jahili min wara'i lisanihi idha hamma alkalam takallama lahu wa alayhi. Ndio huyo hapo. Haya.